Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hii 0718645960 au 0753657803.
Stendi hii wakati inajengwa, asilimia karibu 100 wananchi ndio walitakiwa yoyote mwenye uwezo afanye ujenzi. Kwa hiyo kuna hao mabanda ambayo yalijengwa, mengine yalijengwa na halmashauri, lakini kuna baadhi ya maeneo yalijengwa na watu binafsi. Halmashauri yetu mpango wake mkubwa ni kuipanua stendi hii iwe stendi ya kisasa. Mpango huo upo, tunasubiri tu fedha. Mungu akijalia fedha ikipatikana, tutaipanua stendi hii, itakuwa stendi kubwa kupita maelezo. Na wakati tunaipanua stendi hii, mabasi ya hapa pamoja na shughuli za hapa zitahamia stendi ya Chato kule kwa muda. Wakati huu tunaipanua stendi hii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mustafa Musa Saif, ndiye meneja wa kampuni ya Makuti Handeni Luxury Coach. Kama tunavyoona kwamba Handeni kwa sasa hivi magari yanakuwa mengi, makampuni mbalimbali yanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu kutoka wilaya ya Handeni na kuelekea mikoa mbalimbali. Lakini tukitazama idadi ya magari yaliyopo na hadhi ya stendi iliyopo haviendani. Handeni na magari yaliyokuwa bora sana, magari ambayo ni ya kisasa sana, lakini hadhi ya stendi ni ile ya miaka 1947 huko.
Tunachoomba, tunaomba stendi yetu kwanza itengenezwe iwe stendi ambayo ya kueleweka, stendi yenye ubora. Na huu uongezekaji wa magari au wa mabasi ni mzuri, abiria wetu ndugu zetu hawapati shida jinsi ya kusafiri, wanasafiri vizuri, alafu anachagua wenyewe gari anayoipenda au kampuni anayoipenda, achague apende kampuni gani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu ongezeko wa magari na makampuni. Hapa Handeni vile vile wilayani watakuwa wanapata kazi vijana wetu, ndugu zetu.
Asumani almaarufu Madevu. Mimi ni agent wa KSK. Tunafanya kazi stendi, lakini stendi mabasi kila siku yanazidi kuongezeka, mabasi ya kwenda mkoani, stendi inakuwa huduma za abiria, sehemu ya kupumzikia inakuwa ni changamoto.